Hello everyone. Hamjambo wana Swahili Kingdom. Hamjambo. So today we are having another story and the title of the story is named Karani. Just to note something, Karani is a name of a person in Swahili and Karani is a secretary. Literal Swahili meaning a secretary. So in this story we will learn about the verb to be, kuwa. Let's go and see what we have there. Huyu ni karani. Huyu ni karani. This is Karani. Yeye ni karani wa shule hii. Yeye ni karani wa shule hii. He is the secretary of this school. So you can see the difference of Karani, the name, and Karani, the secretary. As I said, huyu ni karani, that's the name. Yeye ni karani wa shule hii. Yeye ni, he is the secretary. Yeye ni karani wa shule hii. Note the difference. Karani the name and Karani the secretary. And after the end of this story, I'm going to read the whole story without now translating in Swahili. And let's see if you got something. Let's see if you can understand something. Karani ni mnyenyekevu na mwenye adabu na heshima. Karani ni mnyenyekevu na mwenye adabu na heshima. Karani ni mnyenyekevu na mwenye adabu na heshima. Mwenye, if you want to know how to form words like mwenye, chenye, che, enye, you can check the link suggested above here. I think it will be suggested here. Check the link suggested above. Yeye karani ni mwenye adabu na heshima. Karani is a person who is disciplined, who has respect. Mwenye adabu na heshima. You can use mwenye adabu alone or just add adabu na heshima to make it more interesting, right? Wanakijiji husema karani ni kiumbe mzuri. Wanakijiji husema karani ni kiumbe mzuri. Villagers say, or villagers usually say, because it is a habitual tense. Check about the habitual tense in the video suggested here. Habitual tense. Wanakijiji husema karani ni kiumbe mzuri. Villagers usually say Karani is a nice being. Kiumbe is a being. Kiumbe, being. Wanakijiji wengi husema, wanakijiji wengi husema, you remember the word wanakijiji? We've just talked about it earlier in the phrase that we've just finished. Wanakijiji are villagers. Wanakijiji wengi husema wangependa kuwa kama karani. Wangependa kuwa kama karani. Wengi. Go learn about the ingi and the wengi with the video suggested above. Wanakijiji wengi husema wangependa kuwa kama karani. Many villagers usually say they would like to be like Karani. Would like, wangependa. You know about the nge tense. If you don't know about the nge tense, go check the video that will be suggested on top there. Wanakijiji wengi husema wangependa kuwa kama karani. Je, wewe ungependa kuwa kama karani? Ungependa kuwa kama karani? How about you? Je, wewe ungependa kuwa kama karani? Would you like to be like Karani? Rhetorical question that you can answer yourself, or you can also write so that we can see if you would have liked to be like Karani, kama ungelipenda kuwa kama karani or not. Now the question of this story. It goes like this. Je, unadhani karani ni binadamu? Je, unadhani karani ni binadamu? So, do you think Karani is a human being? Do you think Karani is a human being? A creative question. You can say whatever you wish to say.
Anything is right, as always. Just tell us whatever you need, you can say, and then just explain your answer. Why do you think he is an animal, he is a bird, or he is a person? Just tell us whatever you can tell us, and we will be glad to know your answer, because we have different answers. We are so creative, right? Yes, so give us your answers. And now is the time to read the whole story. Let's see if you have gotten something. Huyu ni karani. Huyu ni karani. Yeye ni karani wa shule hii. Yeye ni karani wa shule hii. Karani ni mnyenyekevu na mwenye adabu. Karani ni mnyenyekevu na mwenye adabu. Wanakijiji husema karani ni kiumbe mzuri. Wanakijiji husema karani ni kiumbe mzuri. Wanakijiji wengi husema wangependa kuwa kama karani. Wanakijiji wengi husema wangependa kuwa kama karani. Je, wewe ungependa kuwa kama karani? What did you understand from what I've read? Thank you so much for watching this video. And by the way, this video has a PDF. If you have not signed for your PDF, sign right now using the link in the description box below or in the comments below. Sign up so that you can claim your own PDF when we do these stories. Until next time, bye. Karani.